Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mwalimu wetu, muongozi wetu, tabibu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye yeye ndiye wasila wa haya maombi yetu tutakao kuyaomba, ili asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie. Kuna wengi wametuhusia dua wakati kama hunu. Kuna kijana jana tulimwombea dua, ni mgonjwa na leo imebidi atiwe theater, mzee wetu Umar Bafae, naye Mwenyezi Mungu atampa sahali, yuko ICU, na wagonjwa wengine. Kila mwenye mgonjwa Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali, amuonye dawa na amkhafifishie yale alionayo. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao zipatane. Walodhulumiwa Mwenyezi Mungu awaruzuku wapate zile dhulma walodhulumiwa, na walodhulumu Mwenyezi Mungu awatoe katika dhulma kama hiyo. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu wala hatuna deni na mtu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, bila ya kuwasahau wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya kuonekana na watu wengine. Mwenyezi Mungu nao atalipa kwa nia yao. Wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi na kufuata, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kutekeleza. Amin, amin, amin. Mada yetu ni ile ile twaendelea nayo ya kuelezea ulawiyati fil Islam, priorities itaje of Islam, priorities of Islam. Vitu muhimu vya kwanza ambavyo vatakiwa katika dini mwanzo tuziangalie hizo. Nataka nifahamishe jambo moja, haimaanishi ni kwamba mtu asitake kujua sunna ni zipi, la, lakini namaanisha kabla hujauliza ikiwa kuna tembea haba ya simsim kwenye meno hutangua swaumu, na wewe hula riba, wewe hula riba, wewe hula haramu, wewe hula rushwa, wewe hula dhulma, kisha wauliza Sheikh, kama nina tumba ya haba ya simsim kwenye mdomo kila itatangua swaumu? Wewe umeitangua dini yako, atakuuliza kutangua swaumu? Waswahili hukwambia usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa maana na wewe usikimbilie kuziba ufa, kumbe ukuta mzima umeanguka, uenda kuanguka ule. Mwanzo simamisha ule ukuta. Ule ufa sangansa hali hata si tundu, ni ufa tu, hakuna ona ndani. Lakini ukuta uenda kuanguka ule, utakuwa huna hata makao, utakuwa huna hata mahala pa kuweza kuishi. Na haya ndiyo masala ambayo kwamba watu wengi hukhtalifiana. Wa ila haingekuwa mapolisi, wanajeshi huku kwetu alhamdulillah hakuyambo, lakini nchi kama Europa, nchi kama Amerika au nchi nyingine, Vyombo vya serikali, vyombo vya dola huingia misikitini kwa kwenda kutatua matatizo baina ya Waislamu kwa Waislamu. Nini? Huyu ameeta kunuti, huyu ameeta dhikri baada ya swala, huyu amenena Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, huyu hataki Sayyidina. Hayo ndio matatizo. Na mtu mwenyewe pengine umuonao mkali, amekuwa mkali, kwa nini amesema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad? Ukimuuliza furudhu ludhu. Jamanini, wallahi na wapia, lau tukafanya nabdhu shari'i, sijui kwa kimombo mtaitaje, kipima joto cha ndiani, lakini kupima dini sio kupima joto. Tumshike Muislamu, baada ya Muislamu muulize tu nguzo za dini ya kwanza ni ipi? Kuna watu watatoka na jasho, kuna watu watatoka na jasho, na si hapa kwetu tu, hata Arabuni. Angalieni nyinyi, kuna vipindi vaitwa nabdhu shari'i, watu waulizwa ni kijana gani cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kijana gani cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye Mtume alikufa akambakisha yeye, au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mabinti wanne, wawayua maina yao, hata kutaia maina wengine. Amuulize waimbaji, tashuka na wote. Hata Sayyidatuna Fatima pia hamuyui. Sayyidatuna Fatima, nakumbuka mimi kisa, tulikuwa na ndugu yangu huyo Hassan Khalifa Baqii. Baqii ni makaburi aliozikwa Sayyidatuna Fatima, Sayyidina Al-Hasan, wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maamati zake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmoja katika maelezo ya kuelezea Sayyidatuna Fatima, nena Sayyidatuna Fatima na Khadija aliolewa mwanzo ni upi? Umuozesha mpaka Mtume binti yake. Muislamu hayui baina ya Fatima na Khadija upi aliolewa mwanzo? Subhanallah. Na wako wengi. Sasa kuna masala Waislamu wagombana, na ukiangalia katika dini hayana ile ulawia, si kuwa hayana maana, maana yanayo, lakini kuwa ni first priority ndio kitu ambacho kwamba ni basic katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtuma Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Muadh bin Jabal ni sahaba, alipata opportunity. Wengi katika masahaba hawakupata opportunity kama huo. Opportunity gani? Ya kuwa Muadh, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye mwenyewe alimwambia, ya Muadh, inni ya salam, inni uhibbuk. Fikiria wewe ikiwa wamtongoza mtu, kutongoza yani wataka awe na wewe. Sasa kama nkumuoa akusaidie, si ndio? Sasa wanasiasa si pia utongozana? Sikia fulani umetongozwa na fulani mpaka amekubali. Yani kumtongoza mtu ni kumtaka mtu awe na wewe kwa lile utakalo, sawa? Yule mtu kutia huku kutia huku mpaka pangine, au ni mtu umemfikiria huyu amtongoza, aiye mwenyewe akwambie I love you. Yule ni uhibbu pia haifai kuitoa kwa sauti kali. Unajua kumwambia mtu mimi nakupenda, kumwambia mimi nakupenda, haingii. Ina instrumental yake. Ukimwambia mtu zimbimbi lazima zimsimame. Sasa fikiria, yani mimi nakupenda yatoka kwa mtu ambaye hawezi wala haisawirishi kunena urongo. Swalia Mtume sasa. Unajua si tuweza kuambiana nakupenda nakupenda, lakini kwanza imetoka wapi? Pili, waifahamu kiasi gani? Lakini Inapotoka kwa mtu anayejua maana ya kupenda, amwambie ya Muadh, inni uhibbuk, mimi nakupenda. Ya salam, ya salam, ya bakhtabu. Sasa huyu Muadh, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtuma kwenda Yemen. Tena katika kumtuma kwake, wakati yuwatoka, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, Muadh ikiwa yatoka nipeni habari. Jamaa akamuona Muadh ampanda punda, akaja kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muadh hoyo yuwatoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka yeye. Hakutuma salamu, Muadh anipitie hapa, mwambie ya kijana kinataka toka, pita hapa. Yeye akitaka kutoka, jamani niangalieni akhlaqi hizi. Utapenda utawaliwe na yeye, hutaki, wataka hutaki. Ajabu watu wataka kukutawali wewe hutaki, au kutaka kinguvu. Kuna watu walikipigania wawe wametawaliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiona raha, wakijiproud kwa bila ya kuwa Mtume hataki kuwa amewatawali, lakini wao waona raha kuwa wao waambiwa wametawaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia farqu baina alfariqaini. Huyu wewe ye hataki awe amekutawali, lakini wewe wataka wewe hamu yako uambiwe wewe umetawaliwa na yeye. Mwingine wewe wataka kumtawali yeye hataki, wewe kinguvu nitakutawali, wataka utaki. Subhanallah, subhanallah. Ukitaka kumtawali watu tulipewa kaida, ahsin ila nasi tastabid qulubahum. Wewe wafanyie watu wema, wao wenyewe watalainika kwako wewe. Basi wewe wafanyie wema, huna haja kuambia mimi nataka cheo, mimi nataka kuchaguliwa, mimi nataka MCA, mimi na wao wenyewe bwana, wewe ndio tufao. Si mimi sikuambia nataka kitu, hatutaki ila tukutaka wewe, wataka utaki ni wewe. Ahsin ila nasi tastabid, utazifanya ni mtumwa zile nyoyo zao. Falatalama stabada al-insanu ihsana, ni kawaida mara nyingi humfanya mtu awe mtumwa kwa kutendewa wema. Wema humfanya mtu akubali kuwa mtumwa bila yeye kutaka ule wema, khalas ndio kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Alipotoka Muadh, alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kushuka kwenye punda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, endelea. Muadh akabaki kwenye punda, wenda na Mtume wenda naye kwa miguu. Muadh amepanda, Mtume yuatembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia neno Muadh akalia sana, akamwambia la'allaka la talqani ba'da al-yawm, henda wewe usikutamane tena na mimi. Neno zito, neno zito zito. Mmoja aliulizwa katika tarehe ya dunia ni saa gani ilikuwa ni ngumu zaidi katika tarehe ya dunia ijua wewe? Lao tukauliza hapa msikitini, mtoto akwambia mimi sijui tarehe. Kwa ni aibu kama tarehe hiyo huijui. Sema hakuna saa iliyokuwa nzito katika tarehe yote ya ulimwengu kama ile saa Sayyidatuna Aisha alifungua pazia akawaambia masahaba, Mtume ameaga dunia. Ile ndio ilikuwa saa, haitotokea saa mzito kama hiyo, haiwezi kutokea duniani saa mzito. Kwa hiyo maana kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bakhti walioishi na yeye na bakhti wanaompenda yeye. Ukimpenda ni hakika peke yake, ukimpenda lazima naye akupende, kwa sababu yeye mapenzi yake ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu ametupa ahadi, ukinipenda na mimi nitakupenda. Mwenyezi Mungu aturuzuku mapenzi yake. Kampa wasia wake, akamwambia ya Muadh, wewe utakwenda kwa watu wao ni ahlul kitabi. Haya, ufanye nini? Asikiza zile priorities, sikiliza namna dini ilivyokuja. Masala ni mengi, lakini anza hivi: fad'uuhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mwanzo hakikisha wamemkubali Mungu.
Kitu cha kwanza hakikisha mtu mwanzo amemkubali Mungu na amemkubali Mtume. Akamwambia fa inhum ata'u lidhalika, wakishakulikubali hilo, fa'lamhum, sasa wafundishe anna Allaha qad faradha alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal layla. Wameshakubali, wamekiri, washamjua Mwenyezi Mungu, washamjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ingia katika maudhui mengine, anza kuwaelezea swala. Wewe mtu ataka kusilimu tumwambie bwana, wajua kuna na Ramadhani karibu sasa. La taratibu, mwate asilimu. Leo tulipata bahati, kuna mwenzetu ametaka kuingia katika Uislamu, alhamdulillah Mungu amemtuwafikia tukamsilimisha. Jana alicomment, kama wale wanifuatiliao wataona ile comment, sema mimi natamani kuwa Muislamu. Tukamtumia namba, kapiga simu leo kwenda kumsilimisha. Kitu cha kwanza aliniambia itakuwaje na mimi Ramadhani sijawahi kufunga? Mimi nikamuuliza swala, itakuwaje kwamba huwezi kukaa na njaa au itakuwaje? Asema siwezi kukaa na njaa. Nikamwambia ushawahi kupata stress wewe ukawa hukula? Akanambia naam. Ulikatazwa kula, ulishindwa wewe kula? Sema sikuweza kula kwa zile stress. Kwa hiyo umekubali kuwa stress zaweza kukataza wewe kufanya nini? Stress ni furaha, stress ni maudhiko. Ikiwa umeweza kuacha kula kwa maudhiko, utashindwa kuacha kula kwa furaha? Usifikirie kufunga ni kuacha kula. Fikiria kufunga ni kujitibu kwamba wewe hufai. Ananiambia ni kweli, nitafunga. Lakini mimi sikumtajia habari kwa sababu yeye ameniambia mimi environment ninaoishi nayo, hata nyumba nilokodisha naishi na Waislamu, najua baadhi ya mambo ya Kiislamu na nafuatilia sana peji yako. Sasa tu moyo wangu alhamdulillah nimejihisi kwamba nataka kusilimu. Lakini yeye mwenyewe alikuja kwenye points kwamba Ramadhani mimi sitoweza kufunga. Mimi sikumwambia Uislamu ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, yeye akaniambia mimi sasa inaonilazimu nimeshakuwa Muislamu nifanye nini? Nikamwambia itakubidi umeletewa, mimi nikamwambia umeletewa kitu cha electronic na wakipenda hujui kukitumia, utafanya vipi? Asema nitatafuta mtu anifundishe namna ya kutumia. Kama wewe wapenda Uislamu, tafuta mtu ambaye kwamba ataweza kukufundisha namna gani ya kuhakikisha Uislamu wako. Akaniambia majirani zangu pale na waona akiswali, nikamwambia basi, au mimi nikutafutia? Akaniambia la. Muona sasa wewe mtu lazima uende naye taratibu. Kitu cha kwanza, kitu cha kwanza. Ananiambia baada ya hapo nikamwambia mwanzo wewe jua kuswali. Ukishakujua kuswali, you have my number. Nipigie, niambia sasa swala nimejua, sasa nijue nini? Lakini wewe uende naye moja kwa moja sijui hivi, utamtatiza yule mtu aone he, mimi nimeingia jela na mimi niko nje. Sisi wenyewe baadhi ya Waislamu mambo mengine ukielezea mtu atakwambia je shekhe bana salala mtu hatuna pumzi, tamani kutoa pumzi, tukoma hapa na wewe umezaliwa kwenye Uislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia wewe utakwenda kukutana na watu si Waislamu, mwanzo hakikisha mwanzo wamemjua Mungu, wamempenda Mungu, wamemjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo ndio wafundishe swala. Wakisha kukubali sasa kuswali, fa'alimhum anna Allaha qad farada alaihim as-sawma, wafundishe saumu. Wakisha kuikubali wafundishe zaka. Wakisha kuikubali wafundishe hija. Alienda step by step. Usifundishe kabla hawajalikubali hili. Hii hadithi yatupa muongozo wa ile aya tuliyoisoma tukafikia wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, kwamba albir, wema sivyo tutazamavyo sisi kwa kuwa ni muhimu uelekee tu wewe kibla. Wema man amana billahi, uamini kisawasawa. Na tukazungumza kwamba kuna imani za tukus. Imani za tukus. Nini maana imani za tukus? Ewa. Imani Jamanini, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya yale ayatakayo, lakini kumjua kwamba yeye tu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivyo tu haitoshi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani namna gani anatueleza kwamba kuna watu wamemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ule ujuzi wao hakuna hata moja walolifuata katika kile wakijuacho. Na hii haitoshi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea Ibilisi. Ibilisi amjua Mwenyezi Mungu kabisa na akubali kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu kwenye aya alimwambiaje? Rabbi anzirni ila yaumi. Rabbi maana yake ni Mola wangu. Amemkubali hakumkubali? Lakini faida ya kukubali, kwa faida ya kuwa yeye amemkubali ni Mola, kwa tatizo liko wapi? Ni kuwa yeye amemkubali lakini hakuyakubali mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna Waislamu wengi wakubali kwamba Allahu Rabbi, lakini matendo yake yasadikisha kwamba yeye amekubali kuwa Allahu Rabbi, au amekubali Allahu Rabbi kama alivyokubali Ibilisi. Kwa hiyo kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukubali kila alokuamrisha ukalifanya, na ukakubali kila alokukataza ukaliacha. Angalia Ibilisi, aya nyingine aliapa, alimchallenge Mwenyezi Mungu akamwambia fabi'izzatika, na apa kwa utukufu wako. Akubali Mwenyezi Mungu ni mtukufu? Hakubali? La ughwiyannahum, wewe umeambiwa ukawapoteze? Mimi nitakwenda kinyume na utakavyo wewe. Sasa ya nini kuniambia mimi fabi'izzatika? Kwa nini kukubali kwamba mimi nina utukufu? Mimi hilo nakubali, lakini sitaki utakalo. Ndio maana yake. Kama wewe walillahi almathalul ala, mtoto akuite baba, baba, dedi, abuya, akuite maina ya heshima yote. Niache bwana, mimi naenda zangu sinema, mwanangu usende. Niache. Sasa faida ya kuita au maina faida gani? Fadhali angekuita oya. Amekuita maina ya kukuheshimu vizuri. Abuya, baba, dedi, father, sijui nini. Somali wanaita baba? Ha? Abu. Hai. Abu. Lakini usende baba, baba atanenda, sitoweza mimi kutokwenda. Sasa faida gani wewe kuniita mimi baba? Ibilisi amekubali kuwa ni Mwenyezi Mungu, natija ya kumuita Subhanallah. Na Ibilisi ni imagination tu, na hii wanadamu wengi huishi na imagination kama hii, kwa sababu Ibilisi hoja aliyoitoa alinena ana khairum minhu khalaqtani wa khalaqtahu. Kwani nani alikwambia moto mbora kushinda mtanga? Nani? Hakuna aya inena moto mbora kushinda, lakini imagination tu. Sangine kuna watu sema sisi mbora, hii kabila letu mbora. Alokuambia wewe kabila lako mbora lipi? Nani? Alokuambia wewe madhhabi yako mbora? Nani? Alokuambia wewe sura zako mbora? Nani? Imagination tu za kiibilisi. Hakuna. Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam atuambiaje? Kullukum min Adam wa Adam min turab la fadla li arabiyyin ala ajamin illa bittaqwa. Na Mwenyezi Mungu akasemaje? Inna akramakum indallahi, bas isipokuwa takwa huwezi kunena wewe mbora kushinda kingine, hakuna. Ukiwa nacho imagination ya Ibilisi. Ibilisi alisema hilo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tulionayo atuambia kwamba Birri haipatikani ila kwa mtu ambaye kwamba amana billah, amemwamini Mwenyezi Mungu. Baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, akaamini siku ya mwisho, wal malaikati wal kitabi wan nabiyina, kisha wa atal mala ala hubbihi. Hapa ndipo tulipokuwa tumefikia, atal mala ala hubbihi. Angalia, swala imekuja baada ya kutoa mali. Kwa nini? Kuswali jamani ni kazi rahisi, lakini kutoa mali si mchezo. Kutoa mali si mchezo. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aliposema araaita alladhi yukadhibu biddin, unaye habari wewe ya yule ambaye kwamba huikanusha dini? Unao habari hiyo wewe? Wamjua ni nani? Hapa tukiuliza leo, mtaniruhusu siku moja niwe ni siku ya masala hapa, nimwambie ajibu wewe, mwambie ni nani ambaye ameikanusha dini? Sema ambaye haswali, ndio moja kwa moja. Lakini Mwenyezi Mungu hajasema hivyo. Araita alladhi yukadhibu biddin, akatwambiaje? Fadhalika alladhi yad'ul, kila somtazama yatima na ana uwezo hoya amekanusha dini. In Qur'an usiniambia rawahu nani. Na uzuri hii sura kila mmoja anafikiri amehifadhi. Na ikiwa kuna mtu hajahifadhi basi hata tujui tumuite. Na huyo hata chuoni hakwenda. Taraita araita alladhi yukadhibu biddin, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unao habari ya mtu ambaye kwamba wewe huyo mtu huwa ameikanusha dini, hakuikubali dini, ameikataa dini, ni yupi ya Rabbi? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, si tu wala yahullu ala ta'amil, hapendi kabisa. Na afanyao mwambia yeye baba ana corona ni mimi uko na wewe utoa toa sana, kazi ni hizi hakuna, jiwekee na akiba. Mwambie ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi. Kama mimi natoa toka kwenye benki sawa, lakini kama benki hizi za dunia sawa zitaisha, lakini kama nikitoacho chatoka kwa nani? Ameshanambia ma inda Allahi baqin. Au huamini wewe kwamba kitoka kikiwa kiko kwa Mungu hakiishi? Wewe toa tu. Maswahaba watuambia katika neno ambalo kwamba lilimfurahisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hajawahi kuonekana amefurahi kama neno aliloambiwa na Sayyidina Umar, anfiq ya Rasulullah wala takhaf min dhil arshi iqlala, toa usiogope kwa Mwenyezi Mungu kupungukiwa. Mtume alifurahi sana na neno hili, kuona kumbe maswahaba wake wanao ule moyo wa kuwa maadamu mimi natoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hakuna kuogopa umaskini. Atoae kwa ajili ya Mungu haogopi umaskini. Ukimwona mtu hupiga hesabu sana, hoyo hatoi kwa Mungu, una lengo lingine. Kwa sababu atoae kwa ajili ya Mungu ajua kwamba mimi nikitoa lazima Mungu atanipa viwili, badali na baraka, lazima. Lakini ukitoa kwa ajili ya jingine, Mungu hakutoa ahadi. Wa ata almala ala hubbihi, akatoa mali ala hubbihi, ima yeye kuyapenda yale mali au yeye kupenda kutoa mali. Na ukiwa na mawili haya mbora zaidi. Kuwapa watu gani? Dhawil qurba, watu wa kwanza uwape jamaa zako. Makosa jamanini kuangalia watu wa kando na wewe una jamaa zako. Innaka antadhara, Mtume swalla sallam alimwambia ule sahaba, wewe kuwata jamaa zako aghnia, wana uwezo, khairan min antadharahu alatan yatakafafuna nasa, ni bora kuliko kuwawata wao maskini wende wakaombe watu. Haifai seme mimi nataka kutoa na wajua watu wako wahitajia, haifai. Bali ni haramu kuandika wasia kwa lengo la kuwakosesha watu mirathi, ni haramu, ingawa wasia utapita. Tufahamiane vitu viwili, ni haramu kufanya, lakini ukifanya wasia ufanya nini? Upita. Ni kama mtu akimpa mtoto wake kitu, wanazuoni watuambia ni haramu kile kitendo. Una watoto watatu ukampa mmoja, ni haramu kufanya kitendo kile, lakini kule kumpa imesihi.
Kuswihi imeswihi na dhambi umezibeba, utakwenda kuulizwa wewe na Mwenyezi Mungu. Si juu yangu mimi sema haitosi. Kwa nini haiswihi? Ni haramu. Si kila haramu haiswihi. Yaweza kitu kimeswihi, yani kuswihi nini maana yake? Ni kusudi yao kwamba limepita lile jambo. Lile jambo kupita litapita, lakini dhambi utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Pengine utatoa sababu, umwambia huyu nilonacho, huyu ni changu, haenda kukitumia kwenye bangi. Nimpe kabisa, ndo mwambia hii, enda kaongezee yule bangi, ongezeni na unga. Huyu siyampa, unijepea kaenda kanunua bangi. Hayo nimpe. Na kila ukimwambia hataki, na kila ukimkataza hataki. Sasa utampa huyo? Yeye ukujepea akaenda kulewa, au umpe yake sasa atakwenda kuowea. Taketi itikafu aswaba wewe huko. Maana yake nzake sasa, pale si zake nza kujepa, henda akanwa. Sasa henda kazini. Sasa umempa aswa hii nyumba yako. Umemwambia sasa lifanye danguro. Ataweta hapo hapo. Sasa pengine wewe utamhukumu, pengine ana mubariri, si atakwenda kuelewana na Mola? Kwani wewe ndio utakaye kumhesabu siku ya kiyama? Atakaye kumhesabu nani? Allahu yafsilu bainahum yawm alqiyama. Mwenye kuhukumu nani? Mwatie mwenyewe. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina. Amenena ni yeye mwenye kuhesabu, si wewe. Wewe takiani kumhesabu mtu kuya motoni wewe? Alikuwa kwani kazi yako wewe kutia watu motoni? Sisi tutamwambia haifai, sharia imenena kumhusisha mtoto bila wengine kwa katika atia. Idilu baina auladikum fil atiya. Lakini lao akahusisha, manake Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule sahaba, usinishuhudize, la tushhidni ala jawrin, usinishuhudize. Mtume akamwambia irudishe, usinishuhudize, mimi sitaki kushuhudia ujeuri, yani usinishuhudize dhulma, mimi sitaki kuwa shahidi wa dhulma. Lakini hakumwambia hiyo haikusihi kabisa. Tutaka tufahamu hapa, wengine saa nyingine henda wakatoka katika mipaka wakawapokonya watu vitu. Mtu amepewa na mzazi wake nchake, kuna ushahidi nchake, lakini mzee amedhulumu. Kwani anayedhulumu hakuna mahakama? Hakuna mahakama ya Mungu? Iko. Basi subiri, takwenda. Alaysa Allahu biahkamil hakimin? Bala, khalas, wate basi watakwenda kupambana huko. Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin. Al yatama, kuna yatima ni mtu gani? Yatima ni kijana ambaye lam yablugh alhulum wa mata anhu abuhu, mtoto yoyote ambaye hajabalighi na amefiliwa na babake mzazi. Mtoto yoyote, sawa ni wa kike, sawa ni wa kiume, sawa wa kitajiri, sawa kimaskini, sawa wa Kiislamu, sawa si wa Kiislamu. Fahamuni, hata kama si Muislamu amefiliwa na mzazi wake wa kiume, madamu awe mzazi wake. Maanake wengine hata Waislamu, kuna Waislamu hudai hao watoto, ukimuuliza akikuelezea tarehe kwambia huyu ni mzaa kabla ndoa. He, sasa mtoto wako vipi wewe? Hakuna Waislamu waliokuwa na watoto wa nje ya boma? Nje ya boma na kweli ni nje ya boma. Wala boma hilo huwezi tena kuingia. Sasa hawa hawawezi kuitwa yatima. Yatima ni mtoto aliozaliwa kwenye ndoa. Ndoa aina yoyote ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu. Muhimu ule mtoto alizaliwa chini ya kivuli cha nini? Cha ndoa inayozingatiwa kisharia. Akafa mzazi wa kiume na yule mtoto hajafikia kubalighi. Siwezi kukutajia age kwa sababu watoto tofautiana kimaumbile. Kuna watoto wa kike miaka 9 tayari ashafanya nini? Ashavunda ungo. Kuna wengine 12, kuna wengine 13. Lakini akifika miaka ashabalighi hafai tena kuitwa yatima. Na ikiwa hafai kuitwa yatima, hafai kusaidiwa kama yatima. Tufahamu vizuri hapo. Sasa lakini ana shida. Kuna nyingine hapo. Waliyatama walmasakin. Metoka katika uyatima, hana uwezo, mtie katika nini? Umaskini. Kwani Mwenyezi Mungu hakuwataja maskini? Ile aya nyingine atuambiaje? Waati dhal qurba haqqahu wal miskin.
Mwanzo familia, kisha ndo maskini. Sasa kijana amebalighi, udogoni alikiangaliwa na mayatima, sasa angaliwe kama maskini. Na hapa kuna nukta muhimu katika sharia. Kuna watu wawili hapa, kuna fakiri, kuna na maskini. Na hawa wanazuoni watuambia ithnani idha jitamaa iftaraka wa idha iftaraka ijtamaa. Watu wawili wakitajwa pamoja, kila mmoja ana fungu lake. Akitajwa mmoja na ule wa pili huingia wakapewa fungu moja. Fahamu ni vizuri Kiswahili. Saa ingine katika Qur'ani huja alfuqaraa wal masakini. Ukiona kumekuja fuqaraa na masakini pamoja, ni kwamba fakiri ana fungu lake kama fakir na maskini ana fungu lake kama maskini. Nini tofauti ya maskini na fakiri? Maskini ni mtu anayetaka shilingi 100 hupata shilingi 75. Alichokosa ni ngapi? 25, yani 25%. Fakiri ni mtu akitaka shilingi 100 hupata 50. Alokosa ni nini? 50. Upi ambaye hali yake mbaya zaidi? Fakiri. Kwa hiyo wewe ukiwa unataka kusaidia maskini, mpe shilingi 25 atimizie 100. Fakiri mpe 50 atimizie 100. Huyu ana wali lakini hana kitoweo, mnunulie kitoweo. Huyu hana wali na kitoweo. Sasa wewe ule una wali, wewe unataka muongezee wali na kitoweo. Tutakwambia huyu maskini, kawaida maskini huwa na wali hana kitoweo, au ana kitoweo hana sima, wewe mpe nunulie sima. Fakiri ni ule sima hana na mboga hana, kwa hiyo mnunulie sima na mboga yake. Kwa hiyo fakiri shida yake ni kubwa kushinda nani? Maskini. Sasa kwenye Qur'ani ukiona kumekuja maskini peke yake na fakiri muingize. Ukiona kumekuja fakiri peke yake na maskini muingize. Na wao huwa fungu lao. Sasa hapo ni mahala ni moja tu. Lakini ukiona wametajwa twice pamoja, ni kwamba fakiri ana fungu lake kivyake na maskini ana fungu lake kivyake. Na ndio kuona kwenye zaka kumetajwa alfuqaraa wal masakina. Umefahamu ha? Na dalili ya kuwa maskini kwamba ni mtu anao uwezo ni Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambiaje? Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr. Maskini ana jahazi, maskini anaweza kuwa na nyumba, maskini anaweza kuwa na gari, maskini anaweza kuwa, lakini haimaanishi mtu kuwa na gari tayari kila mahitaji yake yamekamilika. Haimaanishi mtu akiwa na nyumba yake kila mahitaji yake, bali kuna watu wanao nyumba na walokodisha nyumba wana hali nzuri kushinda yeye katika maisha, kwa sababu pengine yeye ile nyumba anayo, lakini kila mwezi hulipa nini? Deni. Kila mwezi huwayui wewe waweza kuona fulani mashallah ameukacha na nyumba yake sasa, lakini miskini hula bofulo na mai. Sema alhamdulillah tumestirika, lakini hula bofulo kwa mai kwa sababu gani? Kulipa lile deni alotukua kwa ajili ya kujenga ile nyumba. Siko kwamba yafaa kutukua deni au haifai. Ikiwa deni haina riba tukua, ikiwa ina riba la lala barabarani msikiti nde hapo, lakini usitukue riba. Waliyatama walmasakin wabni sabili, tuwape. Na kuna watu waitwa ibnu sabili. Ibnu sabili ameitwa kijana wa njia, si street boy, si wale chokora. Ibnu sabili ni mtu amekatikiwa na usafiri. Na mashallah, unafikiri Mombasa hakuna msikiti wenye Ibnu Sabili kama huu. Kila siku utasikia mtu ati metoka hoko Tokomeoni, hoko boda hoko ya baina ya Kenya na Uganda, amepigiwa simu na ndugu yake huko Likoni. Maana yake ndio watu wengi usingiziwa Likoni. Amepigiwa simu, akifika hapa ndugu yake amemfungia simu. Sasa ataka nauli ya kurudi zake huko. Kila siku msikitini ukosa. Ibn Sabil mekatikiwa na usafiri, huyu ni Ibn Sabil. Saa nyingine twaweza kumuiwa mtu miskini ana senti zake, ana biashara zake, lakini ameingia Mombasa. Hapa mimi nakumbuka siku moja miskini mtu ameingia alfajiri kuswali, ameweka begi pale, ameona huko nyumba ya Mungu. Yeye ameingia kutaka msamaha. Wengine huingia nyumba ya Mungu kutafuta madhambi, mpaka nyumba ya Mungu salala. Si huyu atakwenda kupambana vipi na Mola wake? Watu huingia hapa nyumba ya Mungu kutafuta msamaha, yeye huya kwenye nyumba ya Mungu kutafuta madhambi. Hela hakupata. Ule kuja pazi yatu msikitini.
Umekuwa kutafuta nini? Watu ya kutafuta maghfira, wewe utafuta adhabu msikitini, hela hendi mahala kwingine, hendi madanguroni ndio kwenye madhambi, wewe madhambi. Yaani kuna watu wapenda mno dhambi, mpaka msikitini ataka dhambi salala utosheki wewe. Mwenyewe miskini ameweka begi pale, amalize kuswali aondoke enda zake Tanzania, jamaa mwambia swali kwa uzuri. Ukitoka nimekula kwako. Mimi nitukulia begi. Kwenda ndani. Sikiza, sikiza. Ukiwa una kitu cha thamani, wanazuoni kwambia shay'un ya ummuka khairu min shay'in yahummuka. Afadhali kitu kiwe imamu wako kuliko kitu kiwe kwenye hamu yako. Yeka mbee pale, mbegi ziatu weka mbee uswali. Mwambie wewe uswali na ziatu mbee, kwani alikwambia mimi nimemweka Mungu nani? Mimi nimeweka ziatu tu. Fadhali uswali ziatu zako ziko mbee makini kuliko uswali mstara sasa katoka maguchuma. Ziatu umenunua leo. Swali lillahi ta'ala, usiswali na kwenye hamu yako kuna nini? Afadhali kitu kiwe imamu kuliko kitu kiwe kwenye hamu. Umefahamu ni ibara? Siwe na wengine sengine miskini mtu aenda akatawadha pale, akimaliza akifunga swala sana isahau, nenda katukue. Usiswali umekuwa baada ya kusoma alhamdu huomba Mungu, ya Rabbi sionekane, ya Rabbi. Ya nini? Tufanye vipi hiyo ibada hiyo? Nenda kisha wewe kuswali kuliko wewe ende zako uswali hapa, wewe mwanzo wa swala mpaka mwisho, ukiulizwa wewe umesoma sura gani? Ile sura ile hata huyu kumbe sura ya kukuomba viatu vyako visitukuliwe au saa yako isitukuliwe au simu yako isitukuliwe. Kwa hiyo Ibn Sabili hata kwenye zaka amewekwa, ni mtu ametoka, wewe umetoka umekwenda safari, umepatikana na mitihani, pesa zimekuishia, umekuja Mombasa hapa kwa shughuli, umetarajia pengine utaketi siku mbili tatu, zimezidi zile shughuli, senti zimekuishia. Huyu tumeambiwa katika sharia tufanye nini? Tumsaidie. Lakini huyu hupewa kwa kadiri ya haja. Wewe unataka kwenda wapi? Mimi nitaka kurudi zangu Migori. Twende. Gari za Migori wapi? Hapo Simba Kochi. Twende mkatie. Na hii utakula ndiani. Basi. Hata kwenye zaka huyu hapewi fungu kamili. Huyu hupewa kadiri ya haja ya safari yake. Wabni sabili. Wasailina. Sailina ni omba omba. Mwenyezi Mungu atuambia wale omba omba pia wafanye nini? Lakini huyu ni kazi yake. Yeye kazi yake kuomba na wewe kazi yako ni kufanya nini? Kumpa. Basi. Si mimi nilonena. Nasikiliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asemaje katika hawa omba omba. Atuambia usimrudishe mwenye kukuomba hata kama amekuya yule farasi. Unaona na farasi na huomba. Yeye ameomba, wewe unaacha umpe, huna basi mwambie sina. Lakini lisikufanye kumregesha mtu amekuya uvae kofia 16,000. Utakiane wewe yeye. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa masaila, simrudishe. Na kubwa ni hili, lifikiria hili nitakalokuambia. Sisi ni Waislamu, itikadi yetu hakuna afanyao jambo bila amri ya nani? Hela ulimwengu mzima hunu mekuya mpaka kwako mpana mimi. Alomtuma nani? Alomtuma nani? Na ustadhi ndo amwambia. Hata ustadhi akimwambia idhini imetoka kwa nani aje? Idhini hamjui imetoka kwa nani? Mbona maogopa kumtaja? Idhini imetoka kwa nani? Allah ndo amempa idhini aje kuomba wewe. Unacho mpe, huna mwambie Mungu anipe mimi na wewe. Yeye kuomba tu siku zote. Ndio Mungu alivyonena. Yeye muate na dhambi zake za kuomba. Manake Mtume swalla sallam anena ma fataha abdun baba mas'alatin, mtu hafungui mlango wa kuomba illa fataha Allahu anhu baba min alfaqr, Mungu mzidishia kuwa maskini. Kuna watu tabia yao ni leo ninafiliwa, leo sijui nani mtoto wangu kwa hospitali, sijui ni mtoto wangu amfukuzwa na fee, hana lolote, basi tu hatari. Na Mtume swalla sallam akatuambia katika hadithi nyingine, hatari jamanini ya kuomba, man sa'ala nasa amwalahum takathuran, yoyote atakaye kuomba watu mali yao kwa ajili awe na senti nyingi, fa innama yasalu aljamra. Riwaya nyingine, fa innama yasalu jamrata jahannam, Faliyastakthir au liyastaqlil. Ujue ile huombi senti, wewe ona senti, lakini waomba makaa ya moto. Jizidishie, jipunguzie, ni wewe mwenyewe. Remote unayo mkononi mwako. Hadithi nyingine Mtume swalla sallam akatwambia, haombi mtu kitu na yeye si mwenye kukihitajia, ila atafufuliwa siku ya Kiyama, walaysa fi wajhihi muz'ata lahmin, na usoni hana kinofu cha nyama, ili watu wamuone, mbona ule hana nyama? Ule alikuwa ni omba omba. Ile omba omba ndio imemfanya awe hana nyama, hamei nyama usoni, kusudi ni lebo, ili kila watu kumbe huyo alikuwa hata hana shida, ni kuomba tu kazi yake. Nini yake aliyoipata ni hayo. Kuna watu wengine huomba mpaka kwa ajili ya kula marungi. Subhanallah. Wenga lao omba huyala, sawa. Mgonjwa kinu omba mpaka kwa marungi. Wa fi riqabi. Kuna watu hii hatutaisherehesha kwa sababu hakuna watumwa. Yani mtumwa slave mwenyewe amwambia ukiniletea pesa fulani nitakuacha huri. Huyu tutamsaidia apate kuwa huri. Angalia, tumewekewa fungu katika Uislamu tulitoe kwa ajili hawa slaves, kisha mtu aje aseme kwamba Uislamu hufuga nini? Utumwa. Kama walikuwa ufuga haingeeka wakombolewe. Kisha akatwambia wa aqama sala. Ona sasa ibada zimekuja baadaye, swala imekuja baadaye. Mwanzo yatekeleze hayo, kisha ndo nenda msikitini. Mwanzo tekeleza haya, kisha ndio nenda. Wengi huya msikitini hakuna hata moja hili alilotelekeleza, bado hayapata bira. Mwanzo tekeleza haya, kisha ndio waqama swala. Na ajabu ya swala, Mwenyezi Mungu haisemi waswala, anasema aqama. Kwa hiyo maana aqama, kuiswali kwa namna itakiwavyo, kwa jamaa, kwa kudumu, sio upendavyo wewe, kwa wakati itakiwavyo. Ndio maana waqama swala. Kisha wa ata zakata, ona mbali kule kuwalisha miskini, ati dhal qurba wal masakin, kisha nani, wal yatama wal masakin wabni sabili. Haya yote si katika zaka. Tahadhari kutoa kwenye zaka. Wa ata zaka, zaka ni mbali baadaye. Mwanzo toa za msaada tu lillahi, hizi zaka lazima. Zaka wewe hutoe ni fadhila, zaka watoa wewe ni insurance ya ile mali yako. Kuna watu hutafuta insurance nzuri ya kuprotect mali, lakini hakuna protector nzuri ya mali yako wallahi kama zaka. Wallahi Mtume swalla sallam atuambia, sikiza wewe Muislamu, uenda kukata insurance ya duka lako, uenda kukata insurance sijui ngaa gari, utake usitake lazima. Kwani maduka lazima pia? Udu una duka wewe, lazima ukate insurance? Ni khiari ha? Jamani, ni wenye biashara lazima duka, gari lazima. Gari wataka hutaki, bila insurance halitotembea, yani hutoruhusiwa na serikali. Lakini duka si lazima. Lakini kuna Waislamu maduka yao wameweka insurance. Sikiza, Mtume swalla sallam atuambia, ma wa thalathatun ahlifu alayhinna, mambo matatu mimi na hapa hapa. Hiyo maana kuapa, yani kama huniamini mimi kama mimi mtume, basi amini kwa kwamba mimi namtaja Mungu. Subhanallah. Yani mtume pia ana haja kuapa, lakini kuna watu hata naamini kwa yu bado. Thalathatun ahlifu alayhinna, mambo matatu mimi nayapia. Ehe, mambo gani haya? Nasema lambo la kwanza, mazdada abdun afwan illa zada inda Allahi izza, mtu hasamehe samehe ila kwa Mwenyezi Mungu huzidisha cheo. Kwa watu utaambiwa jinga lile, jinga lile kile lifanywa mtume, pumbavu, halina maana, lakini kwa Mungu ndiye mwenye maana. Mtume ameapa, kila ukizidisha kusamehe, kila wazidisha nini? Cheo kwa Mwenyezi Mungu. Wama naqasa malun min sadaqa, na mali yakitolewa zaka hayapungui. Kisha riwaya nyingine akatuambiaje? Bal tazdad, bal tazdad, huzidi hayapungui. Vipi bwana, mimi nimetoa zilikuwa 100,000, mmetoa 2,000, imezidi hiyo, imepungua? Imezidi, imepungua? Sasa mtume utuambia huzidi.
Uzidi vipi? Toa uangalie, kisha mimi nitakwambia uzidi vipi. Nabakisha uone kama uende Aga Khan kule ukaambiwa taka na 5,000 upime 4, taka na 7,000 upime 4, kisha uambiwe ni infection tu. Huudhi. Au uenda hospitali ukaambiwa hivyo? Ni ya nini infection? Ah, kuna infection kwenye damu kidogo. Sasa kuna mwanadamu ataishi chemical haya tu layo asiwe na infection. Almuhimu usitoke pale hospitali bure bure. Sasa sisi zile dawa chemistry utaziweka ni show. Nenda, kuna dawa nimekuandikia hiyo, inshallah itakuwa salama. Mwendani wako alikuwa na matatizo makubwa zaidi ya lile, lakini ametoa sadaka, meipigia tangawizi, mechemsha maji ya tangawizi, ule kama si wewe 7,000 zimekwenda, ungetoa 2 za zaka. Na hizo saba mmezikisia mkatiti, pengine daktari tukumuona ni hizo saba. Salala sura za mitume kumuona tu. Na baadaye daktari mwenyewe kwambia huna chochote, ni infection tu. Basi niregeshea kama sina chochote. Tumalizie. Walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale wanaotekeleza ahadi zao wanapoahidiana. Mkiahidiana ahadi ambayo kwamba ni ahadi kama ile katika Uislamu imeruhusiwa, ni lazima utekeleze. Aufu bil uhud. Na Mtume swalla sallam akatuambia moja katika alama za wanafiki ni kwamba idha ahada akhlafa, akiweka ahadi hukhalifu. Yo tumekuwa Waislamu mpaka ukimpa mtu promise ukwambia English promise, kama katika Uislamu hakuna. Na hizi aya tele za kuonesha ahadi. Lakini tahadhari, usimwahidi Mungu kitu. Hakikisha unachokiahidi uteweza. Manake Mwenyezi Mungu ametukua ahadi katika watu watakao kupigana vita na yeye, vita yani vita we na Mungu. Sasa utajua kama yani ni kukutishia, waweza, kunaweza kupigana na Mungu? Corona tu hatuwezi kupigana naye. Corona hatuwezi kupigana naye. Ila leo mtu ambiwe tu maskani fulani, kuambiwe kutakuwa na mkutano wa Tononoka, uambiwe pale Tononoka kwenyewe kuna watu wa corona walikuwa wameketi kama sabai au nani nitakwenda? Corona hatuwezi kupambana nayo, subhanallah. Tutaweza kupambana na Mungu? Ni mtu ahada Allah thumma ghadar, alimwahidi. Manake wajua haswa mtu akiwa kwenye matatizo, ya Rab, nimekuahidi ya Rab, nikipoa siachi tena, nikipoa nitasaidia, nikipoa sijui nitafanya. Ngoja apoe. Kwambia bwana ilikuwa ni stress tu zile. Ha? Hatari. Walmufuna biahdihim idha ahadu. Jambo ambalo kwamba lilobakia ndio muhimu zaidi. Wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra. Angalia hii aya, ukiangalia kielimu zote zimekuwa kwa marufuu. Hapa tu wamenena wasabirina, na wenye kusubiri. Amebadilisha mfumo. Maana yake haya yote ulioelezewa, ikiwa huna hili huwezi kuyafanya. Utaweza kusubiri? Utaweza kutoa kama huna subra ya kukosa? Ha? Utaweza kuswali kama huna subra ya kusubiri msikitini? Utaweza kusaidia kama huna subra kusaidia? Yote haya yahitajia kitu kimoja tu, subra bas. Bas. Subra. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri asema nimediriki watu wao kile walionacho wana haja nacho zaidi, lakini husubiri wakasaidia wengine. Yaani husaidia wengine utafikiri wanazo, kumbe kile alotoa ni ile aloeleza Mwenyezi Mungu, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wao huwasaidia wengine japokuwa wao wana shida zaidi. Kile akupacho si kwamba yeye anacho kingine, ndio hana, ndio chake amekupa wewe. Subhanallah. Angalia yote nini kwa yeye ameweza kufanya nini? Kusubiri. Kwa kuniomba, mimi mwenyewe bana mimi sitimiza. Mimi nimepika hiyo sima tu nitakula na ndimu. Na wewe kwa kuniomba, anaenda kwingine. Hangekuya kuniomba ila ana shida zaidi, tasubiri mimi nimpe. Wasabirina, ni wenye kusubiri.
Fil ba'sai, katika matatizo, wadharai, na katika magonjwa, wa hina albasi, na wakati wa vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ulaika alladhina sadaqu, hao jua ndio wa kweli walomuamini Mwenyezi Mungu kisawasawa. Ukifanya haya wewe ndio ulimuamini. Wa ulaika, na hao tuelewe, humul muttaqun, ndio wenye kujikinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Takwa ni kuweka kinga. Na ajabu kilima cha takwa katika Qur'ani hakiji ila kwa kiambatane na vitu viwili, ittaqullaha au ittaqun nara. Hakuna takwa nyingine. Takwa maana yake ni kujikinga. Utakuja utakuta ittaqullaha, yani muogopeni Mwenyezi Mungu, yani wekani kitu cha kuonesha wewe muogopa Allah. Kisha utakuta Mwenyezi Mungu atuambia ittaqun nara, yani weka kitu cha kuonesha wewe ogopa moto. Wengine hapa mtu atasema sasa, kwani hu moto wachoma wao wenyewe, si uchoma kwa idhini ya Mungu? Maana yake ukitaka usichomwe na moto, kama moto hukuchoma kwa idhini ya Mungu na wewe hutaki huu moto ukuchome, itakubidi umuogope ule ambao huamrisha moto. Sasa wewe mathalan wamuogopa polisi, humuogopi rais. Huko wamuogopa polisi, humuogopi? Kwani ule polisi aweza kwenda bila amri ya rais? Sasa la maana wewe kumuogopa nani? Rais. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anatuambia uogopeni moto. Sasa utakuja moto nitauogopa vipi? Moto hauchomi ila kwa idhini ya nani? Manake jikinge kwa Mwenyezi Mungu na moto. Sasa ukitaka kukingwa na moto, haya mambo nilokuelezea, jukumu ni langu mimi na wewe. Hapo ndo tutaipata birri. Bila ya hapo ni kazi ya bure. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Nawaaga.